Katika vitu ambavyo hatutakiwi kuvipuuza ni swala za jamaa. Kwanza kuswali kwenye kusimamisha swala tena kwa jamaa. Watu wakithirisha jambo hili, dumu juu yake. Kama ulikuwa mzembe, jitahidi, acha uzembe wako, hudhuria katika swala za jamaa. Kadhalika kithirisha kufanya nawafil, swala za sunna. Kama ulikuwa wewe huswali rawatib, swala za kablia na baadia, jitahidi sana uswali, za kukamilishia na kuongezea katika kheri zako. Rakaa mbili za kabla salati alfajri usiziache, rakaa nne kabla ya dhuhuri usiache, rakaa mbili baada ya dhuhuri usiache, rakaa mbili baada ya maghribi usiache, rakaa mbili ya baada al-isha, na swala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani na witri yake. Dumu katika hizi nawafil, kithirisha katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fursa umeipata. Kama ulikuwa ni mvivu, jitahidi sasa, acha uvivu huo, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika adbar salawati almaktuba. Baada ya salamu kuna adhkar, usiziache. Fanya istighfar mara tatu, leta tasbih mara 33, leta tahmid mara 33, alhamdulillah, sema Allahu akbar, takbir mara 33, kamilisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baada ya salati al-fajr leta mara 10, swala nyingine leta mara moja, na pia imesemwa baada ya maghrib, lakini sawabu baada al-fajr mara 10. Usiziache hizi, usije ukadharau kwamba swala imeisha, huyo uenda zako, una adhkari, una chochote. Kithirisha kumdhukuru Allah kabla tulu'i shamsi, jua halijachomoza, kaa kitako maalum cha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leti adhkar, wala takun min alghafilin, usiwe katika wale walioghafilika. Na kabla ghurubi shams, kabla ya jua halijazama, leti adhkari za masaa, upate hifdhi na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ujiongezee katika hasanat. Kheri hizi zisikupite. Kama ulikuwa wapitwa katika miezi mingine, zisikupite katika mwezi wa Ramadhani. Usiwe mvivu,